Nassor Mahruki alishiriki katika resi za mashua 11 za Tanga ambazo zinazunguka dunia kwa mwaka mmoja na kutembea masafa ya nautical mile 40,000. Huu ni katika mchezo mgumu wa hatari ambao unachukua muda mrefu kuliko michezo mingine. Nassor Mahruki kashiriki katika resi hizo na ashamaliza nusu ya safari ya kwenda masafa ya mile 20,000 ya baharini ambayo imechukua zaidi ya miezi 7 mpaka pale zilipositishwa kwa sababu ya maradhi yaliyozuka ya COVID-19.
Na kwa bahati mbaya na masikitiko makubwa sana kwamba imeamuliwa kwamba hizi race haziwezi kuendelea kutokana na maradhi yaliyoripuka duniani na zimeghairishwa kwa muda wa miezi 10. Kwa hakika swala hili mimi binafsi sana limeniathiri sana, kwa sababu tayari tumeshavuka mikondo mikubwa bahari na tushavuka nusu ya dunia, lakini ndio mambo yaliyotokezea, hatuwezi kubadilisha ambacho tayari kitu kishaandikwa.
Resi hizo zilianzia London, Uingereza, zikasimama Portugal, zikapita Uruguay, zikapita South Africa, Australia na wakasita hapo Subic, Philippines tokea Machi 2020, na mabaharia wakatawanyika, kila mmoja akarudi nyumbani. Katika safari hiyo walipata misukosuko mbalimbali ikiwemo kupata dharuba kali na kuchana tanga, kuvunjika mlingoti, kung'oka kwa usukani, kuanguka kwa baharia baharini na kuwaumiza mabaharia kadhaa. Wako walioshindwa njiani na wako ambao wako tayari kuendelea na safari hiyo, akiwemo ndugu yetu Nassor Mahruki.
Kama saa 8 usiku hivi tukapata radio ya emergency ya Mayday kwamba mmoja wa competition wetu, mtu alikuwa mbele yetu, alianguka baharini. Tulikuwa na dharuba kali sana baharini na tukachana tanga letu. Baada ya kuchana tanga letu ambalo kama sasa hivi mliona lile pale liko katika.
Sasa baada ya miezi 24 ya kuyapisha maradhi ya COVID-19, Nassor Mahruki anakusudia kwenda tena kujiunga na wenzake huko Seattle, Marekani, ili kuendelea kumaliza ngwe ya pili ya safari ya kuzunguka dunia.
Salama, alhamdulillah bwana.
Mambo vipi?
Mazuri sana bwana.
Kwa hivyo exciting kusafiri tena.
Very very much excited bwana. Tumesubiri hili jambo miaka miwili katika mind yangu. Ilikuwa naendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini ilikuwa limo katika mwili wangu saa zote. Ndio unajua nani Mohamed, katika maisha ukiwa una sababu ya kulive, unaona, mimi I had a reason to be kama hivi, yani I have a reason to live, I have a reason to work hard. Kwa hivyo sikujiachia. Ukiamka asubuhi wewe huna plan, huna maisha yote, ndio matokeo yake una collapse. Una collapse kiakili, una collapse kwa mwili. Lakini mimi nashukuru, najisikia vizuri sana. Juzi tu nilifanya seli, nimetoka Pemba, niko healthy kama ulivyoniona na naendelea vizuri.
Nilisikia kama
Hata hivyo, Nassor amechelewa kuondoka kwa sababu ya kuchelewa kupata visa na kukamilisha masharti mengi yanayotokana na maradhi ya COVID-19. Kwa hivyo kakosa hatua moja ya mashindano ambayo ni kutoka Subic, Philippines hadi Seattle, Marekani, ambayo anatarajia kuilipiza katika mashindano yajayo. Nassor ataanza na resi hizo tarehe 30 April mwaka 2022 huko Marekani katika mji wa Seattle. Atapita Panama, Bermuda, New York, Northern Ireland na kumalizia Uingereza tarehe 30 Julai 2022 kwa makisio, itategemea bahari na vishindo vyake. Nassor Mahruki katuonesha mfano mzuri wa kujiamini katika maamuzi magumu kama hayo. Pia katuonesha umuhimu wa kukuza michezo ya baharini Ambayo inawahusu zaidi watu waliozunguka na bahari kama sisi. Hatuna budi kumwombea Mungu na kumuunga mkono katika hatua hiyo nzito ambayo inaipatia sifa taifa letu.
Kwa hivyo unaondoka lini?
Natarajia kuondoka Ijumaa tarehe 31 mwezi wa Machi.